Nasema hivi, hapa kwa bunge sisi sio wajinga. Sio wajinga. Hapa ni ODM, sisi wamama hapa. Hapa ni mama hapa.
Kuna
Hapa ni ODM.
unapiga speaker. Unapiga speaker. Beti yako wapi achukue simu yako? Unapiga speaker bwana.
Songa kati Raila.
Kwani yeye ni speaker?
Wewe umeona hukupiga kura.
Wewe umeshikwa juu.
Hujaisikwa juu ya Raila wewe.
Ulikuwa unasema nini?
Umesikwa nini wewe?
Ulikuwa unaongea nini?
Hapa hutadharau Raila hapa.
Boss wewe.
Hapa hutadharau Raila.
Wewe wacha kunini?
Hautadharau Raila hapa.
Naangalia shida ni nini?
Wewe.
Hakuna mahali bwana. Wewe nani? Awache wivu.
Wewe bwana ndio
Wewe ongea.
Kalonzo wewe utapigwa vile ulimpiga.
Unaweza uletea wivu. Wewe ongea.
mimi ndio speaker.
Sawa. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Speaker hana nguvu ya kupigana.
Mimi ndio speaker bwana. Order, order member. Speaker na sawa sawa.
Ile kitu imeenda wapi?
Sawa sawa.
Nani?
Ongea, ongea.
Ameenda ndani. Mimi niongee. Sawa, wewe ongea. Sir. Thank you, Mr. Speaker, sir. Kwa majina naitwa Nsioka Maingi aka Kalonzo Junior.
Wewe mnapiga
Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto tunajua analipa 1.5 million. William Samoei Ruto ametoa wapi pesa kutoa kila Sunday anatoa 20M? Auditor General anashinda complain kila siku. Anasema 1.3 trillion ilipita kwa carpet ikapotea. Hiyo pesa imepelekwa kwa makanisa. Na sisi hatutakubali makanisa itumiwe kama conduit of corruption. Hatutakubali. Mimi nataka kusema hivi.
huyo msichana amepeleka ameenda wapi?
William Samoei Ruto ako na interest pale Roysambu.
Amemaliza kazi.
Tunaelewa uko na interest ya kujenga manyumba pale Roysambu.
Order, order, order.
William Samoei Ruto, ile kitu nataka kuambia William Samoei Ruto. Mungu ambariki, ukitoa ufai kusema, unafaa unyamaze. Mungu ndo anabariki watu. William Samoei Ruto. Alafu juu ya muda na juu ya political temperatures hapa ziko juu. Sitangonga sana.
Awuoro kamigo nyaka speaker yawa.
Nataka kusema hivi, tutembee polepole tutafika. Tuende left, tuende right, bado mambo itajipanga. Asanteni sana.
Wacha pia waendelee kuongea.
Bwana, wacha tupee watu namba, watu wamalize.
Time, time, time imesonga.
Nataka watu wachache sasa.
Wachache wangapi bwana? Saa mbaya bwana.
Ulishaongea. Wacha nipee mjukuu ndiye anamaliza. Mimi sitaki kuongea. Huyu, huyu na huyu.
Watu hao watu watatu. Tosha, tosha, tosha.
Bwana masaa bwana, naenda kuosha mguu ya kuku.
Huyu.
Unasanya watu wengi saa 1:20.
Ndio hii. Mjukuu ndiye anamaliza, wanaongea dakika kidogo kidogo.
Huyu ongea, huyu.
Asante sana Bwana Spika. Ni Franco wa Jacaranda. Na ningependa kuambia Bwana Gachagua, umeanza ukabila na tumeanza kuona ukabila katika hii nchi yetu. Bwana Gachagua, hii ukabila yako tumechoka nayo. Kama ulitolewa kwa serikali, toka tafadhali na uende hivyo vile umeenda. Hatutaki ukabila hii nchi. Na 2027 hatutaki vita.
Huyu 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 huyu.
Tafadhali Mr. Gachagua, hatutaki vita kwa hii Kenya.
Who are you?
Hawa vijana ulituma huko Roysambu.
Wewe ni mtoto wa DCI.
Hawa vijana ulituma Roysambu, tafadhali. Acha kutuma vijana waende vuruge. Gachagua, wewe na watu wako tafadhali. Hatutaki mambo ya vita katika hii nchi. Na tunaambia Mr. William Ruto, vijana hawana kazi, watu wamechoka. Na wewe kazi yako ni kwenda kutoa mapesa kwa makanisa. Tunaambia hizi makanisa hii, next time ukienda kanisa ingine, tunaambia hao wafuasi watu wasiende na masadaka kwa makanisa. Kila mtu aende bila sadaka. Juu Ruto amebebea watu masadaka. Vijana hawana kazi na wanatembea na mapesa. Vijana hawana chakula, wanatembea na mapesa.
Wanatoa sadaka mpaka wanarudisha.
Tafadhali na hao watu wa ODM
Ni malandlord na
Huyu jamaa si alikuwa Raila jana.
walichaguliwa, hao akina Opiyo Wandayi, akina sijui Junet Mohamed.
malandlady.
Tunawaambia kwanza wafanyie watu kazi, wafanyie watu kazi tafadhali. Tumechoka, tumechoka na hii uchumi. Uchumi inatumiza. Raila Amolo Odinga umeingia hapo ndani utengeneze. Tafadhali tengeneza. Usiende hapo.
Uanze kuvuruga kupanga panga watu. Tafadhali ingia hapo ufanye kazi. Asanteni.
Aolo. Jamani, nyocha ncho pingo Raila.
Asanteni sana.
Nyoro support Raila gi Ruto, kawuono pingo gi kendo.
Asante sana kwa kunipea fursa hii. Mimi tunasema ya kwanza, hii muungano ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga iko sawa 100%.
Kia diere
100%. 100%. Kitu cha kwanza, hii kitu ya ukabila watu wanaongea. Hii kitu ya ukabila, mtu anasema ati oh, yeye ni mtu wa mlima, oh, yeye ni mtu wa wapi. Kwanza wacha niongee na hawa maGen Z wanatumwa na watu. Hawa maGen Z, hawa watoto wadogo wadogo wanalelewa na mama, wanatumwa na watu. Mtu ameoa, mtu ako na familia, haezi kuja huku kwa uwanja ati oh, ana interrupt church session huko. Hiyo ni makosa sana. Kama we ni Gen Z, kaa kwenu. Wazazi, wacha niwaonye leo, wacha niwaambie mzazi, mtoto wako akipotea usilaumu serikali.
Uongei bana.
Hii ni uchokozi wanaleta kwa serikali. Una interrupt church for no reason. Hakuna church ya serikali, hakuna church ya mtu binafsi.
Ongei.
A church is a church. A church is for all people. A church is for us. We go there to preach, to please God.
Wewe ni pastor.
Hakuna church ya mtu na hakuna church ya serikali. Sasa kama unajua Ruto aligrab church, kwani hiyo kambi ya jeshi ni ya serikali? Church ni ya serikali, hata watu wa serikali ama wewe ni kawaida, mtu wa kawaida unaenda huko church.
Wanakuwaga na makanisa jeshi.
Wacheni mchezo bwana. Wacheni mchezo kusumbua serikali, acheni. Wache serikali afanye kazi yake.
Kumbi ni
Wakenya wakuwe sawa, nchi endelee sawa sawa.
Tumeacha serikali afanye kazi yake.
Luka, Luka.
Asanteni sana.
Musando teke teke time.
Luka. B B B B9.
Asanteni sana kwa majina, naitwa Msando, mbunge wa Kisumu Central.
Serikali ni nani ama sema hey, ukimaliza tuachie na kitu, tuache kitu kidogo kidogo.
Nataka kusema hivi, President Uhurukenyatta aliita Wakorino hapa kwa State House alipokuwa president, akawapatia 120 million.
Anafanya nini hapo? Unasemaje bwana? Umenipotelea. Uliongea bana, hatukuelewana. Ulikuwa unasema nini? Sikuonanga. Tunakuanga pale siku hizi.
President uhurukenyatta aliita wakuu wa PCA akiwa president hapa State House akawapatia 100 million.
Pale nilikuja jana tulikuwa huko, leo tukakuwa huko. So kesho ukipiga maraundi utatupata. Sawa.
President William Ruto amepeleka 20 million, only 20 million Winners Chapel.
Lazima sinakutumia.
Only kwa wewe.
Kwa international law, kama umesoma international law,
Ng'ato wacho ni 20 million en peti. Kara jomoko chiero ya.
una
Bwana oya.
nyamaza.
Endelea, endelea.
Kwa international law, the definition of a terrorist is an organization enye haina address, haina leadership, haina mahali popote penye wanapatikana, lakini wana perform terrorist, wanaua watu.
Be tiji teko.
Leo tunaona vijana wenye wameorganiziwa wanaenda hapa Winners Chapel, wanaenda kuvuruga kanisa ati President William Ruto amepeleka huko 20 million. That is so wrong. Gen Z, each government wanapatiana kazi kwa vijana. Mimi ni kijana, nasukuma hii serikali ya William Ruto na Raila Odinga iandikize vijana kazi. Vijana wenye wamesoma shule waandikwe kazi, vijana wenye wamehitimu na hawana certificate wapatiwe tenders.
Soma sole. Na wenye wamesoma kanisa.
Na Gen Z hamtatuvuruga programu yetu yenye tumeanza ya kusukuma vijana wapate kazi. Nyinyi mnaenda backdoor, mnaenda kuvuruga watu. Hatutakubali. Hii serikali ya William Ruto na Raila Amolo Odinga lazima itaperform hii miaka mbili yenye imebaki.
Thank you, very important.
Hii miaka mbili yenye imebaki lazima Raila ata mobilize resources from international organizations na aleta na vijana wapate kazi.
Is national.
Mimi kama kijana naongea, lakini mimi niko na kazi na vijana wenye hawana kazi wako wengi kutuliko. Tunataka vijana waajiriwe
International.
Na siende wa apply.
na vijana
Siende wa apply.
Waajiriwe international.
tuwe na subra. Sisi kama vijana tuko hapa kama vijana na we have one voice and we are organizing this thing.
Kazi mtaani hawana ID.
Mjukuu wa bunduki hapa anaweza waambia we are organizing this thing. If serikali haita deliver
Nyumbani.
Umekuja na mvua.
kuokoa vijana,
Nilikwambia kuna baraka.
Express.
tutawafukuza asubuhi, lakini wakisaidia hawa vijana
Mingi sana.
Bas, hatuna kazi.
wapate unga, hatutabishana na serikali.
Baba, sasa hii unatupea unga.
Tunaelewaneni?
Unga itakuwa 40 bob. Haya.